Inaweza kuwa kwamba wewe ulifurahia wale ambao walianguka, ukaona kwamba Mungu amekulipizia kizazi, lakini neno la nasema kwamba usifurahie adui wako wakati ambao anapoanguka. Ote jua sawa sawa. Mama, kumbe Mungu anatuma huyu kuja kuchoka mama. Inaweza kuwa kwamba wewe unaona kama ni adui. Mwingine anasema siwezi vumilia hii. Anakuja unakuta kwamba kazi yake anakuja na anasema kwamba kwa nini ukimwletea inaitwa sukuma, anasema kwamba kwani basi yani na utamjibu nini? Na si ati yeye anapika, hapana. Kazi yake ni ukaamuka, anaenda anaoka na hata asabishi mguu kwa kajua, aote kajua, alale kwa kanyasi. Mama ako na watoto wawili, kazi ya nyumbani. Siku moja nikatoka hapa nikaenda nikamkuta akiwa na nikakuta mama bibi ambao anazunguka na watoto na huyu analala kwa kanyasi. Nikanyamaza, nikasikia kama nikarudi tu. Kesho yake ninataka nikaenda kwa vile tu nilimuona jana ndivyo. Okay, nikasema kwamba hata kama unajua siku anajua kama ni Mungu nilisema kwamba hata kama nimeingiza ngano siku ya Sunday, kamwambia kwamba na anakataa. Anakataa. Kwa nini? Maana anataka hiyo siku anaelewa. Baadaye nilikuja kujua kwamba kweli Mungu alikuwa ametumia mama nini? Mtu kumtengeneza. Unaweza kuwa kwamba wewe umetumiwa mtu akukutengeneza, lakini wewe umemwona kama adui. Halo? Halo? Hivi ndivyo iko. Lakini nasema kwamba wewe ni miyaki, na ndio nasema kwamba hata kama unajua unakuta kwamba huwa inagusa hata biashara yako, wakati ambao kuna kuvuruku kwa nyumba, biashara yako itaanguka tu. Wakati ambao amusikizani kwa nyumba, hata unaweza kuona unakuta kwamba hasara inatokea. Unaenda kununua maziwa ya kikombe moja, unaenda kuwekelea mahali inaanguka, kiselani inaanza hapo. Yaani unakuta kwamba kila kitu na hakuna kitu ambayo inafanya kazi. Kwa nini? Maana unakuta kwamba kokoa ndio ninasema kwamba uangalie mali ambao inaweza kuwa kwamba kuna mali ambao umeguswa ili utengenezwe, lakini umefanya kama na adui.
Bado unakuta wakati ambao anaenda kuanguka, maana unakuta unaenda kwa maombi, unaenda kwa maombi, kwa kufunga, nasema kwa okay, unaenda kwa maombi, anateleza, akiteleza na wewe unavuna, unasema kwamba kweli Mungu kwanza amenilipizia kisasi basi. Na ndio hapo ndio nasema kwamba inaweza kuwa kwamba umeingia kwa hiyo mtego, basi unakuwa unaharibu kazi yako, unaomba uona kwamba kazi yako iweze kuvuvuka, haivuvuki. Kwa nini? Maana ulifurahia wakati ambao uliona adui wako akianguka, ulishangilia. Lakini siku ya leo ni siku ambao ni ya kuvuvua chochote ambao kimekufa. Waja kuona kwamba kuna waja kutafuta mali ambao haiko, basi unaenda kutafuta mali hako. Hey, nasema kwamba unaenda kutafuta mali hako, maana hako hai. Na ndio Biblia inasema kwamba akasema kwamba nitamtangulia. Kwa hiyo unakuta kwamba nitamuta wakati ambao utaelewa, maana unakuta kwamba ukikosa kuelewa, Biblia inasema kwamba ukijua kila yani utakapojua ukweli na ukweli unakuweka huru. Kila ambao kinasababisha tukakwame mahali pamoja ni nini? Maana tunakuwa kwamba tunatafuta mali hayuko. Unakuta kwamba nikwambia kwamba nilipoteza shilingi 10 kama ile ambao ile moja ambayo Yesu Kristo alisema kwamba ilipotelea kwa nyumba, lakini unakuta kwamba anasema kwamba imepotelea kwa nyumba. Kwa hiyo kama imepotelea kwa nyumba, basi anasema kwamba ondoa hii na utaipata. Lakini kama imepotelea kwa njia, unatafuta kwa nyumba, kweli itaipatikana? Haiwezi kupatikana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unatafuta mali ambayo haiko, unatafuta mali ambayo haiko. Kwa hiyo unakuta kwamba basi mali ambayo na ndio hapo tunasema kwamba mwenye haki anaweza kuanguka mara hata saba, wahesabu mpaka mara saba, lakini ataamuka na atembee. Kwa hiyo unakuta kwamba haijalishi wewe umeanguka kiasi gani, lakini unakuta kwamba basi utaamuka na utembee. Inaweza kuwa kwamba ya mwisho ndio hii ilikuwa ya kwamba basi ulifurahia mwenzako, ulifurahia adui wako, ulifurahia ukashangilia adui wako wakati ambao alijikwaa tu, ikakuwa ya kwamba ndio Mungu alikasirika wakati ambao ulifurahia. Wewe ulio nyumbani, hebu angalia ni wapi ambao tulishangilia tu. Inaweza kuwa kwamba tulishangilia wakati ambao tuliona adui wetu walianguka tukafurahia. Basi inamaanisha kwamba hapo ndio tulipatwa na peteka, tukaanguka chini, ikakuwa kwamba tumeanguka. Lakini leo ni wakati ambao wa kuamka. Inaweza kuwa kwamba kwa nyumba yako, hata kwa biashara yako na kile chochote ambao uko nacho, ninakatangazia kwamba kuamka tena katika jina Kristo, katika jina Kristo. Tusimame, endelee, tuombe. Duniani yote ni mali ya Mungu. Kila ambao kinajaza dunia na kila ambao kilichomo duniani ni mali ya Mungu. Imekuwaje mtu mmoja? Na ndio tukasema kwamba Mungu anapatiana heshima, Mungu anapatiana utajiri ambao unaodumu. Okay, anasema kwamba heshima na utajiri ziko kwangu, lakini wakati ambao mtu mmoja Mungu anambariki, inakuwa kwamba si Mungu tena. Aha, watu wanaona kwamba kama ni deboboshiba. Kwa nini? Maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Kwa Hiyo wakati ambao tunakosa maarifa, tunaanza kuona ya kwamba Mungu hawezi. Kwa hiyo Mungu huwa anatenda ili kuondoa shaka kwa watu. Huwa anabariki ili kuondoa shaka kwa watu, na wakati ambao anabariki basi huwa anataka sifa kutoka zikaweze kumrudia ya kwamba yeye ametenda. Si Bwana bariki sana. Nitaenda kunena kwa muda mchache sana, maana niko na mkutano mwingine ambao inahitajika kwenda na iko mbali. Kwa hivyo nitanena kwa muda mchache, lakini nakuta kwamba neno itaingia, neno itaingia, lakini tunangojea Mungu bila atatenda. Unacheza, ninaweza sema kwamba ni muda mchache, kumbe ni Mungu amekusudia kutenda vile ambao anataka. Kwa hivyo tunajiweka mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo tunajiweka mikononi mwa Mungu wakati ambao tunaenda kuanza kunena neno hii. Ni nani ambao atatoka tusomea siku ya leo? Tunasoma neno ambao ninataka tukainena siku ya leo. Ninataka kunena kichwa yake ni mwenye haki hata akianguka atainuka tena. Nasema kwamba mwenye haki hata akianguka ataamuka. Kwa nini? Aha, wacha tusome neno hapo ndio tuone mahali ambao Mungu anatupeleka. Soma, nisaidie leo, kwa sababu ninaona kwamba tuna wataki kusoma, wewe soma leo. Okay. Bas, Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu utarudia tena, alafu tutoke hapo twende Methali 24. Aha.
Mathayo 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivigirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia.
Bas. Haya nimeshakwisha kuambia. Kwa hivyo kila ambao kiko, Yesu Kristo alikuwa mwenye haki, lakini nimesema kwamba Akawekwa kaburini. Lakini hata kama aliwekwa kaburini, Biblia inasema kwamba ukiangalia hapo, Biblia inasema kwamba mstari wa malaika Mungu akatumana, Mungu akatumana, na wakati ambao alitumana, Biblia inasema kwamba basi akavikilisha lile jiwe. Hiyo ndio hapo, ndio tuko hapo. Aha, malaika wakati ambao alikuja akaibirigisha lile jiwe na akaikalia. Aha, kwa nini? Maana kila ambao kiko kuna unakuta kwamba hata kama mwenye yake ameanguka ataamuka tena. Hata kama mwenye haki anaweza kuanguka, lakini baada ya kuanguka kwake, ngojea kesho yake ataamuka, atatembea. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao unakuta kwamba huyu alikuwa mwenye haki, lakini baada ya kuwa mwenye haki unakuta kwamba akakwazwa. Baada ya kukwazwa kwake, lakini baada ya kukwazwa hakukaa katika hali ya kukwazwa, aliamuka tena akatembea. Linasema kwamba kuna mtu mmoja anaweza kuwa kwamba amekwazwa kiasi hiki, lakini nasema kwamba inaweza kuwa kwamba umekwazwa, baada ya kukwazwa kwako inakuwa kwamba hakuna kuamuka tena, lakini nasema kwamba ikakuwa kwamba kuamuka kwako ni siku ya leo, kuamuka kwako ni siku ya leo. Kama bila bao bila sema kwamba malaika ameshatuma ili kubikilisha jiwe lako kila bao. Inasema kwamba huyu ambao anaitwa malaika, Biblia inasema kwamba angalia wewe ulio nyumbani, ninakwambia kwamba malaika alishuka na akabigilisha jiwe. Baada ya kubigilisha jiwe akaikalia. Inaweza kuwa kwamba kuna watu ambao Biblia inasema kwamba alikuwa mwenye yake, huyo Yesu Kristo alikuwa mwenye yake. Kwa hiyo ninasema kwamba mwenye yake anaweza kuanguka, lakini baada ya kuanguka kwake ataamuka tena. Ninasema kwamba mwenye yake ataamuka na aendelee. Inaweza kuwa kwamba wewe ni mwenye yake, hata kazi yako inaweza kuwa kwamba imeshaanguka, lakini nasema kwamba haitachukua muda, maana kuanguka kwake inaweza kuwa ni siku ya leo, wakati ambao utaamini neno hii. Inasema kwamba mwenye haki anaweza kuanguka, lakini kuanguka kwake ni rahisi, maana anamwamini Mungu. Ninasema kwamba kwa ajili ya kumwamini Mungu, anasema kwamba kwa ajili ya kumwamini Mungu, ninasema kwamba huyu ambao anaitwa mwenye haki ambao Yesu Kristo alienda akazikwa, baada ya kuzikwa, lakini Mungu alitumana. Anasema kwamba Mungu akutumia malaika wake, na Mungu akutumia malaika wake. Ninasema kwamba kama bila ambao aliyetuma huyu ambao Mungu aliyetuma wakati huu, wakati ambao walikuwa wa Mungu wa Yesu, bila sema kwamba akatumana, na baada ya kutumana, bila sema kwamba akatuma malaika, naye bila sema kwamba akakalia lile jiwe. Akakalia lile jiwe. Ninasema kwamba ili kuondoa aibu yako, ili kuondoa aibu yako. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanaenda kuondolewa aibu yao, maana Yesu Kristo ameshatumana ili malaika wake, basi unakuta kwamba amekuja kili kuja yani akakalie lile jiwe. Kila ambao unaona kwamba haiwezekani, inawezekana kwako. Nasema kwamba kila ambao unaona kwamba haiwezekani, ninasema kwamba itawezekana kwako. Hebu angalia katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 16. Aha.
Methali.
Methali 24 mstari wa 16. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba, akaondoka tena.
Akaondoka tena.
Mbali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Aha, wenye wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambacho kiko, wewe usikwazwe na mabaya dada, wewe usikwazwe na mabaya ndugu. Kila ambao kiko, neno la Mungu nasema kwamba basi mwenye haki, mwenye haki huanguka, yani anaweza kuanguka mara saba, lakini anaamuka. Inaweza kuwa kwamba wewe kila ambao kiko, unakuta kwamba kuna wengi ambao waliopitia katika ardhi hii, kuna wengi ambao waliopitia katika hali hii. Mmoja ambao anaitwa Daudi, anasema kwamba Daudi ni mmoja alikwazwa, lakini nakuta kwamba huyu ambao anaitwa Daudi, baada ya kukwazwa kwake aliamuka tena na akatembea. Inasema kwamba Daudi huyu, wote ambao wale ambao Mungu aliyotumia walikwazwa. Kama unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Musa ni mmoja ambao alikwazwa. Musa ni mmoja ambao alikwazwa. Mungu anamwambia kwamba ebu ninakutuma kwa Farao. Anasema kwamba mimi sijui kuongea. Anasema kwamba mimi sijui kuongea, maana amekwazwa na kukosa kuongea kwake. Lakini nakuta kwamba Mungu akamwambia kwamba wewe ndio nataka kukutuma. Kwa nakuta kwamba hata kama umekwazwa kiasi gani, kuna hali ya kuamuka. Ninasema kwamba kila ambao kiko, usikwazwe na mabaya dada, usikwazwe na mbaya ndugu, maana kuna wengi ambao wamekwazwa na mbaya, unakuta kwamba wameondoa haki yao, lakini kila ambao kiko, kila ambao ninaweza kukwambia siku ya leo, basi unakuta kwamba ukuwa mwenye haki uonekana kwamba wewe ukitenda kazi ambao ya wenye haki, nawe unakuta kwamba utaamuka tena. Ndio inasema kwamba ukiangalia mstari wa tuko katika Methali hapo chini kwanza,
Mstari wa 17. Usifurahi adui yako, usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie.
Basi hebu rudia hapo.
Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo.
Basi kwa hiyo unakuta kwamba wewe ule nyumbani, neno la Mungu nasema kwamba usifurahie wakati ambao adui wako anapoanguka. Usifurahie wakati ambao adui wako anapoanguka. Hapo chini.
Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie
Usishangilie
ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake.
Basi Basi kwa hiyo unakuta kwamba inaweza kuwa kwamba kuna watu ambao bila kuelewa waliona adui wao wamekwazwa, baada ya kukwazwa ama wameanguka, basi unakuta kwamba wakabulaia, basi unakuta kwamba wakapatana na unakuta kwamba na hasira ya Mungu. Unakuta kwamba hata unakuta kwamba ukidhani kwamba mambo ni sawa, kumbe Mungu ameshaona kila ambao uliyetenda, ati kwa sababu uliona yule ambao adui wako amekwazwa, ameanguka. Lakini nakuta kwamba Biblia inasema kwamba usifurahie wakati ambao huyu ambao anaitwa adui wako anapoanguka. Biblia inasema kwamba inaweza kuwa kwamba kuna mara ambao tunapika, kuna mara ambao tunapika tunaona kwamba tumekuwa wenye haki, Baada kuona kwenye haki tunaletewa hii jaribu hii, anasema kwamba tunaletewa jaribu hii ya kwamba uangalie adui wako akiteleza. Baada kuona kwamba akiteleza, anguka, anaanguka. Baada ya kuanguka, wewe unafurahia, wewe unafurahia, na wewe Mungu anaangalia kila ambao unatenda, unakuta kwamba moyo wako unafurahia. Unafurahia nini? Unafurahia wakati ambao adui wako wakati ambao alianguka, basi unakuta kwamba Mungu anaanza kuangalia na jicho ya kiboko. Kwa hiyo unakuta kwamba angalia, ni watu ambao tulifanya mambo ambao haifai, wakati ambao tuliona adui wetu
akianguka tukafurahia. Maana unakuta kwamba tunasema kwamba hii na ameanguka, aha, amekosa hii, ameona hii, aha, unakuta kwamba basi unakuta kwamba
kuna watu ambao unasikia, kuna watu ambao hawakuelewa mali ambao waliangukia. Unakuta kwamba wanasema kwamba hawa hawajui. Unakuta kwamba wanaona kwamba hawa, unaanza kuhesabia wewe
ni mwenye haki, lakini wale ambao si wenye haki unaona kwamba kama unaona kama ndio unaanza kusema kwamba hata afadhali wakufe. Unasema kwamba hata afadhali wakufe, afadhali wabanye, lakini ujue kwamba wote ni mbegu ya Mungu, wote ni mbegu ya Mungu. Wewe na wao kitu kimoja. Kila ambao kiko iko tofauti ni kwamba wewe ni mwenye haki, lakini kuwa mwenye haki haujaambiwa kwamba wachekelee. Aha, hebu rudia, rudia.
Au kupatiwa ruhusa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unapatiwa, unakuta kwamba tunaenda, tunakuta kwamba tunapata hali ya kucheka kwa ajili ya ndugu yetu,
basi hapo ndio tunaangukia, na ndio hapo Biblia inasema kwamba huyu anaitwa Ayubu. Ayubu wakati ambao aliombea ndugu zake wale ambao walikuwa na muudhi, hapo ndio alijiondoa kwa umateka wake.
Wakati tu aliombea adui zake, Biblia inasema kwamba wakati tu aliombea adui wake, hapo ndio aliondoka kwa umateka wake. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna madhabahu tunakosea, tunaanguka katika hii. Biblia inasema kwamba huyu ambao
anaitwa Mtishbi Eliya. Eliya Mtishbi,
Mungu akamwambia kwamba umekwazwa. Yeye ni mmoja ambao alikwazwa kiasi kwamba akaanguka. Mungu akamtumia malaika akakuja akamgusa mgongo wake akamwambia kwamba amka ule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Haya, unakuta kwamba safari hii ni mrefu ambayo tuko naye, lakini unakuta kwamba tunaweza kukwazwa njiani, dada, tunaweza kukwazana njiani, lakini unakuta kwamba neno lako Mungu na neno la Mungu nasema kwamba usifurahie dada yako, usifurahie adui wako wakati ambao angukapo. Anasema kwamba maana kuna wakati ambao adui wanaanguka. Ukiona kwamba ikiandikwa hivi inamaanisha kwamba adui wanaanguka, lakini usifurahie.
Kwa hiyo tunaweza kuwa kwamba tumefurahia wakati ambao tuliona kwamba adui wetu wanaanguka. Kwa nini mmenyamaza hivi?
Inaweza kuwa kwamba mmekamatiwa hapo. Inaweza kuwa kwamba umekamatiwa hapo wakati ambao uliona kwamba adui wako unasema kwamba na Mungu amenilipia kisasi. Ni kweli amekulipia kisasi, lakini Biblia inasema kwamba usifurahi, moyo wako usishangilie. Ni neno, unajua sawa. Wakati mwingi tunakosa kusoma neno, na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kosa maarifa. Kwa hiyo wakati ambao tunafurahia, basi inakuwa kwamba hatuamuki mahali ambao tumekwamia, tunakwama. Lakini nasema kwamba siku ya leo kuwa mwenye haki, lakini nasema kwamba utaamuka, ninasema kwamba utaamuka. Rudi mahali ambao tulikuwa, mahali ambao anasema nini? Mstari wa 6, 28 mstari wa 6. Nataka kumalizia uelewa kwamba mahali ambao tumeangukia.
Matthew 28 mstari wa 6.
Hebu anza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia,
Malaika akajibu akawaambia
wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa.
Anasema kwamba hayuko hapa.
Kwani amefufuka,
maana ameshafufuka
kama alivyosema.
Kama vile ambao alivyosema. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kumtafuta, unaweza kutafuta Mungu mahali ambao hayuko. Kwa nini? Maana tayari uliangalia mwenye haki ama mwenye adui wako, uliangalia mwenye adui wako akiteleza, na wakati ambao uliona ya kwamba ameteleza, ukafurahia, moyo wako ukashangilia, ukasema kwamba kweli mambo hiyo amenilipizia kisasi. Ninasema kwamba ni kweli amekulipizia kisasi, lakini neno ile ambayo ipo inasema kwamba usishangilie. Tunaweza kuwa tumeshangilia. Kwa hiyo tunaweza kumtafuta mahali ambao hayuko. Tunaweza kumtafuta mahali ambao hayuko, maana ulishangilia adui wako wakati ambao alianguka. Wakati ambao alianguka tu, na wewe ukashangilia ukasema kwamba Bwana, kweli unasikia ombi langu haraka aje. Kumbe Mungu unasikia ombi langu haraka aje. Umemmaliza. Haujawahi kusikia mtu akisema kwamba nilimwombea akakufa? Yaani mimi ni mimi nilisikia tu, ni mimi nilisikianga hiyo, si nyinyi. Si tulikuwa na mmoja hapa? Si tulikuwa na mmoja hapa, hamkuelewa? Na akasema kwamba kwanza anajidai vile ambao waliomba, mama akaenda wakamzika. Naye neno nasema nini? Usishangilie adui wako aangukapo. Kwa hivyo unakuta kwamba wakati ambao unashangilia na wewe unakwama mahali ambao alikuwa, unakwama. Hauwezi kujitoa, hauwezi kujitoa. Wacha nikwambie mapema, hauwezi kujitoa. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao unaweza kufanya, anasema kwamba unatafuta mahali ambao hayuko, unatafuta mahali ambao hayuko. Unajua hiyo maandiko ndio imesoma kwingi sana na nimeleta kwa ufunuo mwingine.
Maana Mungu amenipatia hiyo ufunuo kwa wakati huu. Kwa hivyo ninakuambia kwamba
unaweza kutafuta Mungu mahali ambao hayuko. Kwa nini? Maana umekwazwa na adui, na baada ya kukwazwa na adui unafurahi wakati ambao
anapoanguka. Unasema kwamba kumbe Mungu unanilipizia kisasi haraka.
Anakulipizia kisasi haraka, lakini ujue ya kwamba basi anakuputa
mbele yake, anakufuta usionekane mbele yake. Ayubu anasema kwamba
alichukuliwa mitego kuwa mateka wakati ambao waliombea ndugu zake, wale ambao walikuwa kinyume chake, wale ambao walikuwa adui wake, aliwaombea. Na baada ya kuombea, Biblia inasema kwamba baada ya kuombea wakafanikiwa, basi naye akafanikiwa. Biblia inasema kwamba Mungu akampatia mara mbili ya vitu ile ambao alikuwa naye. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe unaweza kuwa ya kwamba uliangalia ukaona kwamba huyo ni adui.
Na Mungu kwanza nimesema hiyo nikakumbuka Ndata akisema kwamba mwingine alikuwa anaomba apatiwe chakula. Mungu anatuma adui wake akumpatia chakula na anaenda kumwaga, alafu anarudi anasema kwamba sijapata. Mungu anamwambia kwamba rudi tu mahali ambao umemwaga ukajua.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka kusema nini?
Alikuwa anasema kwamba basi
hata hao huyu adui ni mimi
nimefanya uwe kuwa adui wako. Unakuta mtu Mungu na nimeona, niulize mimi nimeona Mungu akitumia mtu kunichonga. Kwa hiyo anaweza kutumia data yangu kunichonga, lakini mimi ninamuona kama ni adui,
lakini Mungu hakumfanya kuwa adui, lakini amefanya ili aweze kunichonga.
Maana akiangalia anaona kwamba ng'ombe nitaikata, lakini huyu atanichonga. Mungu anatuma mtu kwako, anakaa hapo na anasema kwamba siendi, kama mwingine ambao alikuwa na mama, akona mama, kuna watoto wawili, na mimi nimetoka na nakuja kazi, lakini baada ya kuja kazi, huyo anakuja kazi yake, anaoga na anaenda kulala kwa nyasi, na anaacha mama afanye kazi ya nyumba, na hataki kuambiwa. Anakaa na siku moja
Maana wakati ambao anaanguka, una mtu mmoja anavulaya, wakati ambao anavulaya, na wewe Mungu anakuhukumu. Ninasema kwamba tunaondoa hukumu kwako katika jina la Kristo. Siku ya leo ninatangaza kwamba nyumba hii ikaamuke, biashara hii ikaamuke katika jina la Kristo. Na wewe hata kama umeanguka, ninatangaza kwamba uamuke na utembee katika jina la Kristo. Naachilia neema hii ya kuamuka na kutembea tena katika jina la Kristo. Naomba na kuamini.
Baba, katika jina la Kristo, kila mmoja aende mbele za Mungu, kila